Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo ni siku yangu ya pili.
Oh.
Mara yangu ya pili kufika.
Kuja hapa.
Ndiyo. Mimi ni apostle ku Kongo.
Wewe ndio apostle Kutoka Kongo. Haya, mpe makofi apostle kutoka Kongo.
Clap for Apostle from Congo. This is his second time to be here with us.
Wewe ndio yule ulikuja na mama.
Ndiyo.
Ha, walishuhudia hapa.
Ndiyo.
The one that came with his wife.
Wangapi mnawakumbuka?
How many remember?
Oh. Kwa hiyo umerudi tena.
Ndiyo.
You're back again.
Oh, mpe Yesu makofi jamani.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Karibu.
Ile siku ya kwanza
Ndio.
kupitia message uliingia kabisa muagano ile Mungu aliweza kunipatia ku Kongo.
Ndio. Oh.
Wakati ukamaliza ile message, tukikala na mama kule pembeni.
Ndio. Sawa.
Mimi mwenyewe ninaanza kujiswali, nikajiuliza, hivi mtumishi wa Mungu anafungula naingia ndani ya vision ile Mungu aliweza kunipatia.
Oh.
Niko pembeni au niko ndani ya vision? Mke wangu akaanza kuniambia uende kwa mtumishi wa Mungu akuombee. Mimi nikasema niko na kitu ndani. Inapasha nijichunguze kwanza, nijue ya kusema kama niko ndani ya agano au hapana.
Ndio.
Kwani ulileta message mu Tendo la Mitume sura yake ya pili 14, 11 mpaka 10, 41, 47.
Sawa.
Iliniingia kabisa. Nikasema huyu mtumishi ananivumbula.
Glory to God.
Haleluya, piga makofi.
Clap for Jesus.
Makofi kwa Yesu.
Apostle from Congo is testifying that when he was here with his wife, he felt like he wanted really to know about the covenant that he has with God. So after the prayers and the testimonies, he spoke to his wife. And his wife told him, go back to the man of God to be prayed over. And he said, no, I know I have something within me. I have to sit down and pray quietly. Because he cannot believe that everything that the man of God, our bishop here, spoke was actually about him. Glory to God.
Kwa hiyo mkaenda ukajali ndio sasa
Tulikuya pale tunesha ikala.
Oh, mkakaa pale.
Tunamchunga nani mtumishi Shemashi Edwin.
Oh.
Njoo atupeleke.
Oh.
Njoo tunaanza kuzungumuza na mke wangu.
Na mke wako.
Uende kwa mtumishi wa Mungu akombee.
Sawa.
Bila nafanya hapa ni bila unafanya Kongo.
Oh.
Lakini uende mkono yake ikuguse na huduma itafunguka kupita.
Haya. Haya. Sasa hiyo ilikuwa mnaongea siku ile ama leo?
Siku ile.
Oh, sasa mlienda.
Tunaenda.
Sawa.
Wakati tunaenda mugari, Shemashi Edwina tunaongea naye, mimi nasema ndio.
Ndio. Anawapeleka sasa kwa hoteli.
Ndio.
Mkalale kesho muondoke.
Ndio.
Haya.
Nikamwelezea siku iko takuja.
Oh.
Na nikienda Kongo nikakosa amani.
Haya.
Kenyene nileta hapa ni amani, nakosa amani.
Unakosa amani.
Juu ya nini nakosa amani?
Ndio.
Ndio mafundisho ya leo.
Ndio mafundisho ya leo. Kumbe Mungu amekuleta uje usikie leo.
Unyenyekevu. Ndio.
Wow.
Amen.
Yesu makofi wewe.
Glory to God. Clap for Jesus. Clap for Jesus. After a beautiful conversation between Apostle and his wife, one of the servant of God here took them back to the hotel. And our servant of God told him that you have to come back. So when he went back home to Congo, he had no peace at all. And he was wondering, why don't I have peace? So he decided to come back. But as soon as he came back here, he felt the peace. And the message today is his. It's regarding humility.
Sasa unajisikiaje?
So how do you feel now?
Ningali nasema nakosa amani.
Haya. Ndio.
Kuna kuya baba yangu wa kiroho. Kunapita miaka kadiri 30 ans, 35 ans. Siaonanaka naye. Na sijue fasi yeko.
Baba yako aliyokulea kiroho.
Ndio.
Oho.
Anakuya kuusingizi. Ananiambia, mtoto yangu, hii wakati unyone tena.
Ndio.
Kuya unyenyekevu.
Oh.
Rudi Dar es Salaam. Kuarusha onane na mtumishi wa Mungu. Nilipasha kuifanya musiri, mimi nasa message haikukwe musiri, hii ya leo haikukwe musiri. Inakuwa ni yangu.
Glory to God.
Wewe umemwelewa? Wangapi wanamuelewa?
How many understand him?
Afadhali wameelewa.
Oh, good. A lot of people understood.
Akanielezea
Ndio.
ule na gisu na unahubiri hapa.
Ndio.
Yeye ananielezea hii wakati njoo Musa.
Ndio wa Oh, ndio wa Musa.
Musa. Njoo weye Musa.
Ndio mimi.
Weye uko kati Mungu na watu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise God, we praise God. Let's give God glory and Yes.
Kelele kwa Yesu.
Hallelujah. Clap for Jesus, clap for Jesus. The apostle continued to say, when he went back home, he had a dream. One of his spiritual father came to him and said, you have to understand, you're not a child anymore. You do not drink milk anymore. Go and humble yourself. Because I want you to go back to Dar es Salaam, go back to Arusha to see the man of God, which is our Bishop Elibariki Sumbe, because he is the Moses of today. Glory to God.
Jesus.
Unaona watu wanavyotoka mbali.
You see how people come from far?
Huyu mtumishi alikuja na mke wake, kama mnakumbuka, nafikiri mwezi huu
This servant of God came last month with his wife.
ulioisha na mke wake akaja akashuhudia hapa, tukawaita hapa wakashuhudia na tukawaombea wakaondoka.
And they came here with his wife and they testify and we prayed for them and they left.
Angalia kile ambacho alipoenda, kile Mungu alimtokea kupitia baba yake aliyekuwa wa kiroho.
Look what God did. He talked to him through the image of his spiritual father.
Akimdirect kwangu, akimwelekeza tena kuja kwangu.
He was directing him to the man of God who is Bishop Elibariki Sumbe.
Ina gharama lakini inalipa.
It has a cost, but it pays.
Akanielezea uende sasa haraka. Nikasema mimi siwezi kwenda kumwona askofu mkubwa bila sadaka. Akanikemea tena, akaniambia uende.
Ndio maana ukaja.
Uende, sadaka ni roho.
Sadaka ni roho. Ni roho ya mtu, ni kweli.
Amen. As he kept on testifying, he said, when God was talking to him through that dream, he insisted for he come back quickly and immediately to the servant of God. And he said, I can't go to this man of God without offering. And God warned him and told him, no, you have to go immediately because offering is your heart.
Ndio nikapanga mipango. Na sasa hivi naenda. Ava nikuye ananyambia tena. Asema wewe ushimone Sumbe. Mimi nakubusingisi ile ali alibariki. Mimi nilitosha Mungu alianza kuniambia asema unibariki Sumbe. Nauliza Mungu unibariki Sumbe ni kusema nini? Ni kusema atafungula aina paka Dar es Salaam, aina paka Arusha. Anakuya Musa wa mataifa. Wende.
Piga makofi na shangwe, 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 shangwe.
Clap for Jesus, clap for Jesus. We thank God for this confirmation.
Shout, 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 shout.
We thank God for this confirmation from the apostle. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus.
Sema mimi nakuja. Wakati nakuya njiani nikamuita ndugu yangu Edwin Shemash, hatukuelewane mzuri. Mimi sasa vile ilikuwa mara ya kwanza kuya pale, Mungu atanipasuria njia, taona namna kani ya kuja. Na Mungu akanipasuria njia, naenda directement paka hotel. Nikafika hotel, nikaanza kumuuliza Mungu. Mungu, message ya leo ikuye tena yangu. Njuu ya kuhakikisha ya kusema weye Mungu njoo unanitosha ku Kongo kunileta hapa Arusha. Na tangia leo mimi nasema kama shioni akuje tu anibamba ta kuuso yangu. Wakati atanibamba kuuso wangu sitasema hata kitu, narudi kwani ile nilikuwa natafuta naipata.
Amen. God has made a way for him to come here because, of course, he tried to speak to one of the servants of God here, but he actually believed in God for God to make a way for him, and God made a way for him. And he asked God, he said, when I go there, I want to receive a message from you. Even just the man of God to touch me.
And then I will not say anything. I know that it's going to be you.
Ndiyo wakati naikala pale naona mara moja unakuya unanigusa. Kwani nilikuwa na nani mbili? Mimi nasema hata shiniguse, hii message naipokea, huduma wangu inapanda.
He said he was quite surprised because he asked for two signs, for the message to be his and for the man of God to touch him.
Hallelujah.
But at the same time, even if he was not to touch him, but at least the message to be his. But God has done it for him. The message was his, and the man of God, when he was going through praying for people and delivering people, he touched him as well.
Amen.
Mara moja unashuka kule unanikamata kukichwa. Mimi nasema Mungu wangu, ni hii nilikuwa natafuta. Na hapa hii kanisa hivi mnajenga, nadhani ile kanisa Mungu alinipatia ku Kongo inaanzia mule kufika humu. Nakuwa na kanisa mkubwa. Na kisha nishafungula makanisa mingi. Na leo nafata Mungu wa Baba Sumbe. Mungu wa Baba Sumbe leo anakuya baba yangu.
Hallelujah. To God. Oh, wow. Glory to God. Glory to God. The man of God said the apostle said he has several churches in Congo. Even the church that is the leader there, it's quite big. But he decided from the bottom of his heart to come here today and to bow on this altar to become the child, the spiritual child of our bishop, Elibariki Sumbe. Glory to God. Clap for Jesus, people. Glorify God.
Jesus.
He has surrendered completely.
Baba Mungu, unawajua watumishi wako, unawatoa katika mataifa mbalimbali, unawaleta kwa makusudi ya kuja kukusikiliza wewe, na wamekusikiliza. Na kwa sababu hiyo, sawasawa na wito uliowaitia na yale uliosema naye na neema ya mguso uliyomgusa, nenda ukamtumie, nenda ukajidhihirishe, na awe mnyenyekevu na kukuogopa wewe. Hata kama watu watamuinua, yeye aporomoke kwenye miguu yako kama alivyofanya sasa, ili siku zote ukomboe watu wengi kupitia kinywa chake, kupitia mikono yake. Na mwachilia mikononi mwako, muinulie watu walio sahihi atakaozingira katika huduma yake, wa kweli, wasiopotosha, wasioharibu wanadamu. Asante kwa kunisikia, na mweka mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. We thank God because the man of God was allowed by God to pray for him.
Mke wako yuko wapi? Mke wako alibakia.
Alibakia.
Jesus name. Touch.
God has allowed the man of God to pray for the apostle and speak blessing over his ministry.
Nenda ukawe mwaminifu na mnyenyekevu.
Go and be faithful and humble.
Mungu atakapokutumia sana, watu wanapofurahi, wewe rudi miguuni pa Mungu kumnyenyekea.
When God uses you a lot, go back to God and humble yourself.
Ndipo ataendelea kusema hatua nyingine juu yako.
Amen.
He will continue to say another level for you, another step for you.
Na atakapoyatimiza yote anayekuambia kuyafanya bila kujali,
When you do everything that God tells you to do,
thamani yako itakuwa kubwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
you will be valuable in the eyes of God and mankind.
Mungu akubariki.
God bless you.